Okay, Theone Official. Hatimaye msanii Alikiba aka King Kiba ameachia rasmi video ya So Hot. Ngoma imekaa poa sana, producer akiwa Kimambo on the beat. Sasa ni mazingira fulani hivi ya beach, ni maeneo ya kujidai, upepo mzuri huku ukitulia na mtoto mkali. Ukiangalia kwamba hii video ni ndani ya Tanzania, kama watu wengi wanasema ni nje ya Tanzania. Hii ni ndani ya Tanzania katika visiwa fulani hivi vya Malavidavi, visiwa vya kujidai, na si sehemu nyingine ni Zanzibar, Kendwa Rock. Hebu angalia hiyo kibango hapo kimeandikwaje. Angalia kwa makini hiyo bango imeandikwaje. Hiyo ni Kendwa Rock. Nitakuonyesha ni hii hapa. Hapa inaonekana kwamba ni sehemu moja kali sana, kuna hoteli, kuna beach na ufuko mkubwa sana wa kuweza kuenjoy na mtoto mkali. Ndiyo Alikiba akaona ni sehemu moja poa sana ya kuachia kitu na video inaitwa So Hot. Video imekaa poa sana humu ndani. Alikiba anakuambia mti mwema lazima upigwe mawe. Yeye akiwa ni mti mwema lazima apigwe mawe. Umenipata nimekwisha, haina utata kabisa, haina majoto, haina. Ni moja kati ya vionjo vya nyimbo ya So Hot ya Alikiba. Anakwambia hivi, tumwange mapito kiaina, nikuvishe pete faina. Hey, yani siku zote kwamba unapompenda mtoto mkali haina shida, haina mwisho wa siku umvishe pete faina. Mwisho wa siku finali umweke pete ili wenzake waone, akadodeshe kwa wenzake kwamba wewe ni wake yeye. Video imekaa vizuri sana, video imekaa poa sana. Ni mazingira fulani hivi ambapo unakuta kwamba Alikiba alikuwa akicheza mpira, sasa pembeni walikaa watoto wazuri hivi huku wakiwa wanaangalia mchezo huo unavyoendelea. Sasa unajua kwamba siku zote mwanamke huwa anakuchunguza bila wewe kujua. Sasa wanawake hawa walikuwa ni mashoga kama unavyowaona, walikuwa wakimwangalia Alikiba akicheza mpira huku wameweka bluetooth. Sijui redio hizi zimeingia sana siku hizi, speaker unaunganisha na simu yako mnakula kopo. Sasa hawa wanawake walikuwa kila kopo, Alikiba na rafiki zake walikuwa wakicheza mziki. Ndipo mwanamke mmoja hivi akamwona Alikiba jinsi ya uchezaji wake ulivyokaa poa, jinsi kifua cha Alikiba kilivyogawika gawika. Do, mtoto akachachao bwana. Mwisho wa siku akamuonyesha mwenzake, angalia, angalia kitu kile umekiona. Akasurprise mtoto akaona hapa ndipo. Ndipo aliweza kumfuata Alikiba, ndipo Alikiba naye akajiongeza, ndipo akaanza kutoa mistari yake, anakwambia haina utata, haina na pete na kuvisha faina. Sijua kwamba ile mtoto mkali anakufuata, afu ukiangalia kwamba utata haina, ushona hana utata, mtoto katulia, shepu iko vema, sura iko vema. Sasa ucheleweshe kwa nini? Kwa nini final usivishe pete? Ndipo Alikiba maneno yake yanavyokuambia final na kuvisha pete. Ngoma imekaa vyema sana, ni maeneo ya fukweni, inaonyesha kwamba Alikiba akicheza na watoto wakali. Mwisho anaingia katika boti hapo huku akicheza So Hot Baby So Hot. Nyimbo imekaa poa sana. Kuna watu wamekwambia kwamba hii ngoma inafanana na ngoma ya Coco Baby ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz. Hebu angalia mazingira yapo, na ilikuwa bichi, umeona ilikuwa mazingira ya bichi, na ukiangalia video ya Alikiba pia ilikuwa mazingira ya beach. Kama kuna mfanano fulani hivi ya video ya Alikiba ya So Hot na video ya Coco Baby ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Hii sio copy na kupaste. Alikiba ukiangalia kwamba alikuwa tofauti na alivyokuwa Diamond Platnumz huko. Diamond Platnumz alikuwa ni kama yeye ni muuzaji wa kishop, ambapo vishopu hivi vilikuwa vinakaa beach, lakini ukiangalia Alikiba alikuwa ni mmoja tu ya watu ambao alipita pita beach akakuta kuna mpira naye kajiunga kucheza mpira. Mwishowe watoto wakali wakaweza kuchachawa naye kutokana na vile na uchezaji wake anavyocheza mpira. Na ukiangalia kwamba huku Diamond Platnumz hakuweza kunywa dafu, lakini ukiangalia mwanzoni huku Alikiba aliweza kushika dafu na kuweza kujiunga na wenzake kwa ajili ya kucheza mpira. Pia kuna sehemu nyingine watu wamesema kwamba Alikiba amekopi video ya Coco Baby ambayo Coco Baby alimshirikisha Diamond Platnumz. Ni huyu kijana ambaye anaonekana hapo. Kuna kijana huyu hapa ambaye alivua Juu hakuvaa chochote na alionekana mwili wake ambaye alikuwa ni kijana fulani mwanamume ambaye mwenye matafu, ni kama mtu ambaye ananyanyua vyuma. Na ukiangalia katika video ya Coco Baby alionekana mwanamume kama huyo ambaye alionekana kwamba ni mtu ambaye ana mwili ambao uko vizuri, misuli imesisimka na alionekana kama amebeba vyuma hivi. Ni mtu ambaye alikaa poa sana katika video ya Coco Baby. Sasa watu wanafananisha kwamba kwa nini Alikiba naye alimuonyesha mtu huyu. Ni tofauti. Ukiangalia video ya Alikiba, yeye wake ambaye alimuonyesha aliweza kuvaa miwani, lakini ukiangalia kwa Coco Baby hakuweza kuvaa miwani. Kwa ni vitu viwili tofauti. Alafu ukiangalia video ya Coco Baby inaonyesha wako ni beach tu, hakupanda meli baadaye. Shona. Lakini ukiangalia video ya So Hot ya Alikiba mwishowe wako katika boti na wanacheza. Halafu ukiangalia mpaka night kitu kinaitwa So Hot Salt Baby So Hot ni maeneo ya pale ya Kendwa Rock. Ikiwa kufika basi chonde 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 chonde, mwambie mpenzi wako akupeleke ukaenjoy. Ni beach ambayo imekaa vizuri sana, ni sehemu ya kuenjoy kwa wawili, watu ambao wanaopendana. Anakwambia tupite mapito haina, nikupende kiaina, mtoto uko vizuri sana, mtoto una moto, mtoto so hot. Kitu kimekaa vizuri sana. Kuna wakati anakuambia hivi, uje tukwe mapipa tuje tukule bata dilisha, uje tukwe mapipa tuje tule bata dilisha. Dilisha ni maanisha kwamba tule bata mtamu. Ametoa neno tamu, ametia neno dilisha. Kiba ameua sana humu ndani. Mashabiki wa Alikiba walikuwa na hamu sana kuisikia hii nyimbo, lakini mwishowe Alikiba amekata kiu ya mashabiki wake na kuachia mzigo huwapo wa So Hot. Toka Alikiba aanze kutoa nyimbo zake track track, ni mara ya kwanza kumwona Alikiba amekaa na mvinyo. Ukiangalia hapo Alikiba amekaa kwenye kiti alafu ana glasi ya mvinyo, huku mtoto mkali pembeni akikatika bwana, mtoto anakatika ile mbaya, na unajua ile. Alafu Alikiba amepatia kwanza mavazi ya kibichi. Huwezi ukawa beach alafu ukavaa suti au ukavaa maraba, hapana. Beach unakuwa unavaa shati ambayo haina, huwezi kufunga vifungo, alafu unavaa bukta fulani zenye rangi rangi. Ndio maana ukiangalia hii video zina rangi rangi. Hata ukiangalia video ya Coco Baby ilikuwa nguo zao ni za rangi rangi. Ujue beach inapenda watu ambao walovaa nguo za rangi rangi, ndio picha inatoka kale, hata video inakaa poa sana. Nyimbo imekaa vyema sana. Ni nyimbo ambayo Alikiba ambayo ameimba peke yake, ni single, hakuweza kumshirikisha mtu yoyote. Ni nyimbo ambayo ina beats kali sana, ni beat la kuchezeka, ni beat la kujiachia sana, ni beat ambalo watu wa madisco watalikoma. Kitu kinaitwa So Hot. Umenipata nimekwisha, haina utata kabisa, haina majoto, haina tumwage mapito kiaina, nikuvishe pete faina, baby you so hot. Ikiwa bado hujaiona, ni track mpya kwa msanii Alikiba pale kutoka katika Kingmusic Worldwide. Na watu wengi wanasema kwamba kwa nini Alikiba leo anaposti video zake nyingi kupitia account yake ya Kingmusic Worldwide ambayo ni account ya record label yake. Kama hujaiona video, nimeshakuchambulia kwa nini Alikiba anafanya hivyo, na wengi wanasema kwamba account yake ya Alikiba hakuweza kuposti video yoyote mpya au song yoyote kutoka kwake, na watu wengi wanasema kwamba kutokana na akaunti hiyo kuchukuliwa au kumilikiwa na Rockstar, kwani Rockstar ndiyo ambayo ilikuwa management yake ikimiliki na kusimamia kazi zake zote. Ikiwa hujajua kazi yapo imekaaje, basi nilikuandalia video na kukusimulia vyote na kwa nini Alikiba amefanya hivyo na kuamua kuposti video zake katika akaunti ya Kingmusic Worldwide. Kitu kinaitwa So Hot kimekaa poa sana. Ikiwa bado hujaiona, basi nenda katika account official ya Alikiba, andika So Hot official video, basi utaona. Najua kwamba ngoma hii haitokaa sana kuchukua on trend. Kujua Alikiba zamani anatoa track back to back. Ametoa Dodo, imefanya poa sana, ina view zaidi ya milioni 1 mpaka sasa katika akaunti yako ya YouTube. Ni ngoma ambayo imefanya poa sana. Mle ndani alikuwa Hamisa Mobetto. Humu ndani hakumshirikisha mtu yoyote, lakini kitu ni so hot, kitu ni moto, kitu hakishikiki. Basi ikiwa bado hujaiona, nenda katika account official Alikiba, andika So Hot, itakuja Kingmusic pale, ndipo utaangalia na kuburudika. Kitu ni so hot. Thank you.